Taarifa kubwa mchana huu tunaambiwa kwamba wanakuambia takribani watu 9 wamefariki na maelfu wamejeruhiwa kwa kulipukiwa na pages. Watu wasiopungua 9 wamekufa baada ya vifaa vya mawasiliano pages kulipuka katika mji wa Beirut na maeneo mengine. Hezbollah imesema kwamba wapiganaji wake wawili wameuawa katika mkasa huo ambao umeikumba pia Syria. Wanasema waziri wa afya wa Lebanoni amethibitisha idadi hiyo ya vifo ambavyo ni miongoni mwake ni wasichana. Amesema takriban watu wasiopungua 2750 wamejeruhiwa na zaidi ya 200 wana hali mbaya kwenye maeneo mbalimbali nchini Lebanoni na hasa yanapodhibitiwa makundi ya wanamgambo wa Hezbollah. Wanasema kundi la wanamgambo wa Hezbollah limesema wapiganaji wake wawili pia wameuawa kwenye mkasa huo na wengine wamejeruhiwa nchini Syria ambako pia kumeripotiwa mkasa huo huo, limesema shirika la haki za kibinadamu la Uingereza lenye makao yake nchini Syria. Wanasema kwamba watu 14 ambao ni raia wao hawajulikani wamejeruhiwa katika mji wa Damas na kwenye maeneo mengine baada ya vifaa hivyo vya mawasiliano ambavyo vinatumiwa na Hezbollah kulipuka. Chanzo kilicho karibu na Hezbollah kimesema kwamba wawakilishi wa ngazi za juu kabisa wa kundi hilo pia wamejeruhiwa. Kwenye taarifa yao, Hezbollah wameshutumu Israeli kuhusika na tukio hilo. Wizara ya mambo ya nje ya Lebanon imelaani kile ilichokielezea kwamba ni kitendo cha makusudi kabisa na cha hatari ambacho kinafanywa na Israeli cha kusambaza mzozo. Israeli bado haijasema chochote juu ya mkasa huo. Umoja wa Mataifa umeonya juu ya tishio cha kusambaa kwa mzozo kati ya Israeli pamoja na Hezbollah kufuatia kisa hicho cha kulipuka kwa vifaa vya mawasiliano. Msemaji wa umoja huo akiwa mjini New York amesema kwamba tukio hilo linatokea katika mazingira tete mno na hiyo inatia mashaka makubwa. Amesema kwamba wanaendelea kufuatilia na hawatapuuza kitisho kilichopo kwa kusambaa kwa mzozo huo. Gazeti la Marekani la The Wall Street limesema vifaa hivyo vilitoka kwenye shehena ambayo Hezbollah ilipokea hivi karibuni na mamia wapiganaji walikuwa na vifaa kama hivyo, lilisema gazeti hilo likinukuu mwakilishi wa Hezbollah ambaye hakutambulishwa jina. Amesema kwamba anadhani vifaa hivyo viliathiriwa na virusi na kusababisha kupata joto kali ambalo lilisababisha kulipuka. Mashuhuda wanasema mji wa Beiruti umekumbwa na hamaki kubwa na kumeshuhudiwa magari mengi ya wagonjwa baada ya mlipuko. Wizara ya Afya imetahadharisha watu kutovitumia vifaa hivyo. Shule zimefungwa kufuatia agizo la Wizara ya Elimu na watu ambao wanaombwa kujitokeza kuchangia damu. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, Irani pia imeituhumu Israeli kwa kile ambacho inakisema kwamba imetekeleza mauaji ya watu wengi baada ya vifaa hivyo kulipuka. Wapiganaji wa Hezbollah wanaungwa mkono na Teherani wamesema na kuonya vikali kwamba watalipiza kisasi kikubwa. Miongoni mwa waliojeruhiwa katika tukio hilo siku ya jana ni balozi wa Irani nchini Lebanoni. Vyombo vya habari vya Irani vimeripoti kwamba balozi huyo amejeruhiwa katika mkono wake pamoja na usoni. Nalo shirika la Hali Nyekundu la Irani limethibitisha kuwapeleka maafisa wa uokoaji pamoja na madaktari wa upasuaji kwenda nchini Lebanoni kuwasaidia majeruhi. Hadi tunachapisha taarifa hii, Israeli haikuwa bado haijazungumza kuhusiana na mlipuko huo ambao umesababisha vifo vya watu 9 akiwemo mtoto wa miaka 10, binti wa mwanachama wa Hezbollah. Na katika upande mwingine tunaambiwa jeshi la Israeli limesema kwamba limeshambulia wanachama wa Hezbollah usiku kucha. Jeshi la ulinzi la Israeli IDF limesema limeshambulia jengo ambalo idadi ya wanachama wa Hezbollah walikuwa wamejificha siku ya jana. Katika chapisho katika mtandao wake wa X inasema vikosi vyake vilitambua idadi ya magaidi kutoka katika shirika la kigaidi la Hezbollah ambao walikuwa wakifanya kazi karibu na kijiji cha kusini mwa Lebanoni. Anasema kwamba zikifunga duara kutoka angani, ndege za kivita zilishambulia jengo ambalo magaidi walikuwa wakiendesha shughuli zao. Ndege za kivita za IDF pia zilishambulia majengo ya Hezbollah katika maeneo matano ya kusini mwa Lebanoni. Twende Marekani. Rais Joe Biden wa Marekani ameziomba SAF pamoja na RSF kurejea kwenye mazungumzo. Rais wa Marekani Joe Biden siku ya leo amezitolea wito pande ambazo zinazozana nchini Sudani kushiriki tena katika mazungumzo ya amani katika moja ya maoni yake ya moja kwa moja kuhusu mzozo huo. Biden ameziomba pande hizo kurudisha vikosi vyao nyuma ili kuwezesha misaada ya kibinadamu kuwafikia wahitaji wa vikwazo hivyo. Amethibitisha kwamba Marekani haitaacha kujitoa kwa ajili ya watu wa Sudani ambao wanastahili kuwa na uhuru na amani na haki. Biden aidha ameelezea wasiwasi wake juu ya mji wa El Fasher, moja ya miji mikuu mitano katika jimbo la Darfur ulioko katika mzingiro wa wanamgambo wa RSF tangu mwezi Mei. Mji huo unakaliwa na wakazi takriban milioni 2 waliokimbia makazi yao kutokana na mapigano hayo. Vita vya Sudani vilianza mwezi Aprili mwaka uliopita kati ya jeshi la Sudani la RSF na tayari vimesababisha vifo vya maelfu ya watu. Na Marekani na wakuu wa mataifa mengine wamelaani kuuawa kwa Key. Wanasema Marekani pamoja na wakuu wa mataifa wengine wamelaani kuuawa kwa kiongozi mwingine na mwanaharakati wa mazingira nchini Honduras na kusema kifo hicho kinaongeza wasiwasi wa mauaji ya wanaharakati hao huko Amerika ya Kusini. Rais Honduras amethibitisha kifo cha Juan Lopez siku ya Jumamosi katika eneo la Colini kuliko na idadi kubwa ya wanaharakati ambao wanapinga miradi ya uchimbaji. Lopez amepigwa risasi katika manispaa ya Tokol baada ya miaka kadhaa kupinga makampuni ya uchimbaji ili kulinda mito pamoja na misitu katika eneo hilo. Na Marekani na wakuu wa mataifa mengine wamelaani kuuawa kwa Key. Wanasema Marekani pamoja na wakuu wa mataifa wengine wamelaani kuuawa kwa kiongozi mwingine na mwanaharakati wa mazingira nchini Honduras na kusema kifo hicho kinaongeza wasiwasi wa mauaji ya wanaharakati hao huko Amerika ya Kusini. Rais Honduras amethibitisha kifo cha Juan Lopez siku ya Jumamosi katika eneo la Colini kuliko na idadi kubwa ya wanaharakati ambao wanapinga miradi ya uchimbaji. Lopez amepigwa risasi katika manispaa ya Tokol baada ya miaka kadhaa kupinga makampuni ya uchimbaji ili kulinda mito pamoja na misitu katika eneo hilo. Shirika la haki za kibinadamu la Human Rights limelaani na Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani imetaka uchunguzi na kulaani vikali mauaji hayo. Umoja wa Mataifa pia nao umetoa kauli kama hiyo na kutaka wahusika wote wawajibishwe. Katika habari picha, mwanaharakati wa mazingira aliyekuwa akipinga uchimbaji wa madini ili kulinda mazingira Lopez, ambaye sasa ameuawa kwa kupigwa risasi. Korea Kusini pale tunaambiwa kwamba nchi hiyo imefanya majaribio ya makombora tena. Korea Kaskazini imefanya majaribio ya makombora kutoka pwani ya mashariki mapema siku ya leo, siku chache tu baada ya kuzindua kiwanda cha kurutubisha madini ya uranium na kuahidi kuboresha silaha zake za nyuklia. Wanasema Korea Kusini pamoja na Japani zimethibitisha taarifa hizo, wakati Wizara ya Ulinzi ya Japani iliposema Korea Kaskazini huenda imefyatua makombora ya masafa marefu na walinzi wa pwani wamethibitisha kuanguka kwa kombora hilo. Shirika la habari la Korea Kaskazini aidha limeripoti juu ya kufyatuka kwa makombora kadhaa ya masafa mafupi na imenukuu jeshi la Korea Kusini. Hayo yanafanyika siku chache tu baada ya taarifa hiyo ambayo ilitengwa mara kwa mara kuonyesha vinu ambavyo vinazalisha mafuta kwa ajili ya mabomu ya nyuklia.